Kusaidia katika hali ya lishe katika shule zetu.
Maelfu ya waombolezaji walihudhuria mazishi Emmanuel Kimutai aliyedaiwa kuuliwa kinyama na babake baada ya kula mkate na kunywa maziwa jirani yake. Kisa hicho kinaarifiwa kutokea katika kijiji cha Kokwon, wadi ya Rongena, eneo la Sotik. Miongoni mwa walioshuhudia mazishi hayo ni mwakilishi wa wadi ya Kapsoit Paul Chirchir aliyeshinikiza haki kutendeka kwa kijana huyo. Babake ambaye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji tayari alifikishwa mahakamani, ambapo upande wa mashtaka uliomba azuiliwe kwa muda wa wiki 2 ili kukamilisha uchunguzi.
Weri Emmanuel, kesom Jehova rireneng'ung ele sitoretech en kainetab Jesu. Tamirmiriet age tugul nemokosin it, kemoche keesien in the name.
Asome ale chi nekaichutu kiwanjani ko Emmanuel itobote chitugul.
Taarifa hiyo ndipo tunakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, ila kabla sijaondoka mtazamaji, kufahamisha kwamba Rais William Ruto atakuwa na hutubu kwenye kile kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kule jijini New York nchini Marekani. Kumbuka atakuwa anazungumzia masuala mbalimbali. Inafasiriwa kwamba huenda atazungumzia masuala ya kuhusiana na bara la Afrika katika masuala mbalimbali katika kongamano hilo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tunaifuatilia, tutakufahamisha jinsi itakavyojiri papa hapa KTN.